Kijana mwenye umri wa miaka 8 ameripotiwa kufa kutokana na kimbunga Dorian kilichopiga kisiwa cha Abaco, Bahamas mapema hii leo. Kulingana na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu, nyumba kadhaa zimeharibiwa na kimbunga hicho cha kiwango cha 5. Zaidi ya nyumba 13,000 zimeharibiwa vibaya, mafuriko makubwa yakikumba visiwa hivyo. Kituo cha Taifa kinachofuatilia vimbunga kimeonya kwamba kimbunga Dorian kitaendelea kupiga visiwa vya Bahamas siku nzima hadi nyakati za usiku na kinatarajiwa kuelekea pwani iliyo mashariki mwa Florida. Kimbunga hicho kinavuma kwa kasi ya maili 165 kwa saa, japo watabiri wanasema kinapungua kwa kasi. Kinatarajiwa kusalia na nguvu sana katika muda wa siku chache zijazo. Wakazi wa Bahamas na Abaco wamesema kimbunga Dorian kina sauti kubwa sana tena ya kutisha kama sauti inayotolewa na ndege za kivita. Kesho Jumanne, kimbunga Dorian kinatabiriwa kuelekea pwani ya Florida kabla ya upepo mkali kutokana na kimbunga hicho kushuhudiwa katika pwani ya Georgia, South Carolina na North Carolina pamoja na mafuriko kushuhudiwa Florida na Georgia Jumatano. Dorian pia kinatarajiwa kutua pwani ya Carolina siku ya Alhamisi.